Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye ule mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa wa fainali ya kombe la Azam kumalizika siku ya jana, tumeweza kuona klabu ya Yanga ikiweza kuibuka kidedea mara baada ya kufunga bao moja na kuweza kuipa ushindi wa kuweza kunyanyua kikombe hicho, na bao hilo liliweza kufungwa na Kennedy Musonda mnamo dakika ya 13. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuisema Fei Toto mara baada ya klabu yake mpya ya Azam ambayo amehamia kuweza kufungwa na klabu ya Yanga. Ameweza kusema kwamba mashabiki kwa sasa hivi wanatakiwa kuwa wavumilivu kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya jana, na amewaahidi kwamba katika mechi zinazokuja au msimu unaokuja wategemee klabu ya Azam kufanya makubwa zaidi, ambapo ameahidi mambo makubwa ikiwemo kusema kwamba klabu ya Yanga na klabu ya Azam itaweza kuchukua makombe takriban matatu ambayo itaanza katika msimu huu. Na tunafahamu Fei Toto amekuwa na msimu mzuri wakati akiitumikia klabu ya Yanga, na wengi wanaamini kabisa ujio wa mchezaji huyo huenda ukaweza kuzaa matumaini au kuzaa matunda ambayo wengi wanayaamini kabisa yatakuja kutokana na kiwango chake ambacho yuko nacho. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kusema Fei Toto mara baada ya kutua ndani ya klabu ya Azam, lakini pia siku ya jana baada ya Azam kupoteza mchezo wake. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo. Asante sana.